Mambo ya Biblia ni hatari bana. Ati Adamu na Eva walikula tunda wakajipata hawana nguo. Aje sasa? Kula tunda tu tunda. Kwani ni tunda gani walikula ndio wajipate bila nguo? Kama watu tunashinda tukikula matunda. Kitu ama ni kuna ile siri imejificha ndani, wachungaji hawataki kutuambia. Aje sasa inawezekana mtu kala tunda halafu akajipata hana nguo? Maneno mengine kuyaelewa magumu. Siku tu moja tu mtu akala tunda akajipata bila nguo. Ni meloni walikula, ni ndizi, machungwa, parachichi. Mimi hata nashindwa kuelewa. Eti walikula tunda ndio wakalaaniwa. Sasa matunda tunashinda tukikula kila siku. Ama, si wachungaji watuambie shida ni nini tujue, ndio mtu asije kala tunda lingine likitokea halafu tulete shida nyingine. Tunda tu. Eti tunda. Eti tunda ilikuwa kwenye msitu katikati katikati, alafu wajipate bila nguo. Mambo ya Biblia ni hatari bana. Ati Adamu na Eva walikula tunda wakajipata hawana nguo. Aje sasa? Kula tunda tu tunda. Kwani ni tunda gani walikula ndio wajipate bila nguo? Ndio watu tunashinda tukikula matunda. Kitu ama ni kuna ile siri imejificha ndani, wachungaji hawataki kutuambia. Aje sasa inawezekana mtu kala tunda halafu akajipata hana nguo? Maneno mengine kuyaelewa magumu. Siku tu moja tu mtu akala tunda akajipata bila nguo. Ni meloni walikula, ni ndizi, machungwa, Parachichi. Mimi hata nashindwa kuelewa. Eti walikula tunda ndio wakalaaniwa. Sasa matunda tunashinda tukikula kila siku. Si wachungaji watuambie shida ni nini tujue, ndio mtu asije kala tunda lingine likitokea halafu tulete shida nyingine. Tunda tu. Eti tunda. Eti tunda ilikuwa kwenye msitu katikati katikati katikati, alafu wajipate bila nguo.